This court finds that the petitioner's petition is unmerited and is hereby dismissed with costs.
Mahakama ya Ardhi na Mazingira Nairobi hii leo imetilia kikomo vuta ni kuvuta ya umiliki wa jumba la mikutano la kimataifa la KICC. Jaji wa mahakama hiyo Jacqueline Mogeni alitupilia mbali kesi iliyowasilishwa na chama cha KANU iliyopinga serikali kutoa jumba hilo.
A declaration is hereby issued that LR 209/11157 was obtained illegally, unlawfully, and procedurally, and without following legal procedure, and hence a nullity ab initio.
Jaji Mogeni alifutilia mbali hati miliki iliyopewa KANU mwaka 1989 baada ya kukabidhiwa ardhi ilikojengwa KICC na kamishna wa ardhi wakati huo mwaka 1969.
That the title documents and leasehold interest created in LR number 209/11157 is illegal.
Jaji anasema KANU na wapambe wake walivunja kila sheria iliyoandikwa kutoa jumba hilo ambalo sasa mmiliki wake kihalali ni Wizara ya Utalii.
A declaration is hereby issued that the Ministry of Tourism is the lawful owner of the suit land LR 209/19829 and the first respondent's registration of LR 2091157 is unlawful, illegal, and it's unconstitutional.
KANU iliwasilisha kesi hiyo miaka 4 iliyopita kwa msingi kwamba amri ya Rais Mwai Kibaki Februari mwaka 2003 iliyorejesha KICC katika mikono ya umma ilikosa kuzingatia sheria. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.